Mtazamaji wa HabariKwanza pamoja na Dar Mpya TV, tuko na Bwana John Mrema. Yeye ni mkurugenzi wa habari, mahusiano, uenezi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumekutana naye hapa, tuna maswali yetu machache tutazungumza naye, alafu yeye atatupatia sisi majibu na wewe unaitazama uweze kufahamu. Tuanze tu kiufupi. Juzi juzi hapa alisikika aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha Chadema akisema kwamba si wakati wa Watanzania kusema utendaji wa serikali kupitia mitandaoni. Wewe kama mkurugenzi wa habari na mahusiano na itikadi wa Chadema, unazungumziaje kauli ile ya Dr. Wilbroad Slaa?
Mimi ndio niliteuliwa na chama kuwa msaidizi wake maalum, akiwa kama tulikuwa tunamwandaa kuwa mgombea urais wa ndani ya chama. Kwa hiyo ni mzee wangu, ni mtu namfahamu vizuri, nimefanya naye kazi kwa muda wote huo. Nimemsikia, ni bahati mbaya anasikitika kwamba kauli ile anaitoa leo kwamba Watanzania wasikosoe mitandaoni, vyama vya siasa visikosoe mitandaoni. Swali la kumuuliza tu mzee wangu, hajui kwamba sasa hakuna mahali pa kusema. Vyama vya siasa tungekuwa na fursa ya kufanya mikutano, tungesema kwenye mikutano. Kwa sababu mambo tunayosema sio ya siri, na Watanzania wanataka kusema. Ni jambo la hatari ukiwa na taifa ambalo hutaki waseme, na sio Watanzania wote wanaokosoa. Wakikosoa na hawakosoi kwa nia mbaya, watu wanakosoa kwa nia ya kutaka kurekebisha. Sasa huyu ni balozi mwanadiplomasia ambaye leo anatangazia dunia kwamba yuko mstari wa mbele kuzuia watu kusema. Alikuwa awe rais kama mwaka 2010 kura zingetosha, angeshinda urais na ungekuta leo ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho. Je, kwa matendo haya maana yake angefunga hii mitandao? Kwa sababu kama anadiriki kusema tusikosoe, maana yake angekuwa na mamlaka ya kuizuia mitandao, angefanya hivyo. Sitegemei balozi anayewakilisha nchi yetu tena kwenye nchi zenye demokrasia ya hali ya juu kama Sweden na nchi za Scandinavia azungumze maneno kama yale. Dr. Slaa wakati akiwa katibu mkuu wa chama chetu alikuwa mkosoaji namba moja wa serikali mtandaoni. Alikuwa na account kwenye Jamii Forum, alikuwa na account Facebook, na ilikuwa haipiti siku hajaandika na akakosoa. Kwa mimi nafikiri kwamba matamshi yale ni bahati mbaya, yametoka kwake na yametoka kwa mwanadiplomasia. Mimi ni mshauri kwamba sasa alipaswa atoe maneno ya faraja kwa taifa, ya busara, lakini sio kuzuia Watanzania kusema. Kuzuia Watanzania kusema ni jambo la mwisho nilikuwa nalitegemea litoke kinywani mwa Dr. Slaa. Dr. Slaa amekaririwa akieleza kwamba yale mambo yake yote aliyokuwa anapigania tayari Rais Magufuli ameshayatekeleza na hakuna sababu ya kuendelea kuyapigia kelele. Nimuulize Dr. Slaa, alisimama viwanja vya Mwembe Yanga akatoa mwaka 2007 akatoa listi ya 11 ya mafisadi. Dr. Slaa tuambie ni fisadi yupi kati ya wale 11 wamefikishwa mahakamani na wakarejesha ile fedha? Hakuna hata mmoja. Sasa anaposema aliyokuwa anapigania yote, kwa hiyo na ile listi ya mafisadi leo tuifute kwa sababu amesema, au ndio ameshaingia kwenye ule utamaduni na mila ya Kiafrika kwamba wakati wa kula huwa haturuhusiwi kufungua midomo. Lakini pili, Dr. Slaa huyu alipiga kelele kuhusu watu waliochota fedha Benki Kuu mwaka 2005 kwa kutumia makampuni ya Kagoda na Deep Green. Leo ni yupi amefikishwa mbele ya vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua? Aliwataja na aliowataja wote wako ndani ya Chama cha Mapinduzi leo. Kwenye listi yake aliwataja akina Rostam Aziz, wakina Lowassa, wote leo wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, na anasema tusiseme eti rais ameshatekeleza. Lakini lingine, Dr. Slaa alipigwa mabomu Arusha mwaka 2011 akiwa anapigania haki ya kufanya maandamano mpaka akaenda kulazwa hospitali. Leo anasema yote yametekelezwa. Nchi hii tunamwambia tu hata ile sio haki ya maandamano tena, hata haki ya kufanya mikutano ya kisiasa kama alivyokuwa anafanya yeye, tumezunguka naye nchi nzima, hiyo haki haipo. Sasa leo anaposema yametekelezwa, nafikiri amerudi tu kwenye ule utamaduni kwamba Afrika ukiwa unakula huna sababu ya kufungua mdomo kwa sababu utapaliwa. Tena kwamba bahati mbaya Dr. Wilbroad Peter Slaa amekuwa nje ya nchi tangu mwaka 2016. Naona amesahau matatizo ya Watanzania. Anafikiri Tanzania ni Sweden. Kwa hiyo anaposema kwamba viongozi ndio wanaolilia demokrasia yao, tunamshangaa. Wananchi wanasikilizwa wakiwa wapi? Wananchi wanasikilizwa na nani? Wapi?
Yeye amezunguka nchi hii akizungumza na wananchi vijijini. Leo viongozi tumenyimwa hiyo haki ya kwenda kuzungumza na wananchi. Sasa anaposema demokrasia ipo, ni bahati mbaya ama kwa kukaa kwake nje ya nchi kwa muda mrefu amesahau matatizo ya Watanzania, na leo anajisahau kwamba matatizo ya Watanzania yako pale pale. Demokrasia tunayoipigania ni haki ya watu kusema, haki ya watu kukosoa, na hiyo haki sio kwetu tu sisi viongozi wa kisiasa, ni hata wananchi wa kawaida kule vijijini. Kwa hiyo Dr. Slaa ni bahati mbaya amejikuta kwamba baada ya kutoka nchini amepewa nafasi ya ubalozi. Na niseme tu inawezekana maskini ya Mungu ni kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye ni mtumishi wa umma na sheria zetu ziko very clear kwamba ukifikisha miaka 60 lazima ustaafu kwa lazima. Dr. Slaa leo anakaribia miaka 70. Inawezekana maneno yake anayasema ili kumfanya aliyemteua asimstaafishe, japo sheria inamlazimisha kustaafu. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tu inawezekana analinda mkate wake kwa nguvu yoyote ile, anaamua kuweka pamba masikioni. Tunaweza tukamsamehe kwa sababu tukiamini labda kumbukumbu zimeanza kupotea tangu awe nje ya nchi.